Bwana, mambo vipi?
Ni poa.
Kwanza wanakuita nani?
Mimi naitwa Regina Cassian Mlowe.
Aha, hilo ndo jina la kwenye vyeti ama lile ambalo watu wanakusikia hapa El Olama FM?
Hili ni jina ambalo lipo kwenye vyeti. In short, mimi ni Mkristo, kwa hiyo ni jina pia la ubatizo, naweza nikasema hivyo.
Na lile ambalo wanalisikia hapa El Olama FM?
Okay, jina jingine si niseme la kushindia. Naitwa Sweet. Hili ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu kipindi nazaliwa. Kwa hiyo kitaani nini wanalifahamu jina la Sweet. Ili la jina hivi nilivyokuwa nafanya kazi, nilivyoanza kazi ndo kulifahamu hivyo, lakini kitaani nini jina la Sweet ndo ambalo lilikuwa nafahamika sana.
Pengine mtu anamsikia tu Regina, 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 anatamani kufahamu Regina ni mtu wa wapi, asili yake, safari yake pia kielimu ilikuwaje?
Mimi ni Mbena pure kabisa, yani sina mchanganyiko, sina kitu chochote. Mama yangu ni Mbena, baba yangu ni Mbena kabisa, kwa hiyo mimi ni Mbena.
Aha. Na safari yako pia ya kielimu ilianzia wapi?
Safari yangu ya elimu ilianzia hapa hapa mjini Makambako, maana nimezaliwa hapa hapa. Ehe, kwa shule ya msingi ni hapa hapa Makambako, sekondari nikatoka nje ya Makambako kidogo na nikaja chuo nikasoma pale Dar.
Maana nikajua ulivyosema ni hapa hapa, nikahisi kwamba kuna wale wanasema nimezaliwa hapa hapa Makambako, nimekulia Makambako, nimesoma Makambako, nitakufa hapa hapa Makambako. Kumbe kuna sehemu kidogo ulitoka. Pengine tuangazie safari yako ya kuja El Olama FM ilikuwaje?
Yani mimi si kwamba nimeanzia wapi mpaka nimefika hapa.
Yani kuingia El Olama FM mpaka watu wanaanza kumwona Regina, pengine hawajui huyu mtu ilikuwaje kuwaje, alipataje nafasi. Unajua kuna watu wengi wanatamani kuingia lakini hawajui ilikuwaje, na hawa wenzetu pengine watuambie kupitia hiki mtu anaweza akajua pengine Regina alitumia mbinu gani.
I see. Safari yangu ya El Olama FM nilianza kwanza kanisani kwa sababu mtumishi wetu ambaye ni mwekezaji Anthony Mkane yupo Forward in Faith pale kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo sikuanza redioni moja kwa moja, nilianzia kanisani, hata jengo la redio bado halijajengwa. Kwa hiyo nilikuwepo pale, nipo kanisani naendelea na kazi zinazoendelea pale pale kanisani, kutaipu, kutangaza muda ukifika nikipewa nafasi ya kwa nilianza hivyo. Kwa waliona uwezo katika kipengele hicho pia ya na akiwa na programu hiyo au mipango ya kujenga redio. Kwa hiyo
Kwa hiyo Regina kazaliwa, yani redio imezaliwa inamkuta Regina yuko ndani maana yake.
Yani mipango ya mwekezaji na vitu vingine vilikuwa vinaendelea, lakini bado hata jengo lilikuwepo bado. Kwa hiyo nilianza kanisani pale Forward in Faith. Kwa hiyo pindi imefika redio kaona ni vyema tu pia nikajoin hapa.
Wewe ni miongoni mwa watangazaji ambaye unafanya vipindi tofauti tofauti. Kuna Mambo Jambo, lakini pia kuna kipindi cha Watoto Hai, lakini pia huwa na kusikia mara moja moja kwenye kipindi hiki cha dini ambacho mara nyingi ni saa ya uponyaji na vinginevyo hivyo. Pengine ni kipindi gani ambacho huwa unakienjoy zaidi ukiwa unafanya?
Yani vipindi vyote mimi kwangu naona ni vizuri, viko vizuri na hata nikivifanya naona niko vizuri tu. Hakuna kipindi ambacho kimezidi kingine.
Kimoja kipo bwana.
Aise.
Maanake wanasema hata katika watoto ambao unakuwa umewazaa mwenyewe kuna mmoja tu unakuta yani automatically inatokea kwamba huyu nampenda sana. Yani si kwamba huyu mwingine sio mtoto wako, lakini wote ni watoto wako, ila kuna mmoja automatically. Kwa hiyo mimi ukiniambia vyote nitakuwa kidogo na mgumu kuelewa. Pengine ukituambia bwana hiki, kikweli hata nikiwa nafanya nakuwa niko katika comfort zone, licha kwamba hata vingine vyote huwa nakuwa navipenda.
Basi naomba tu mimi niwe mama wa tofauti ambaye nisikalilike kama mama mwingine, labda watoto hivi hivi na hivi, au tu niseme ya naomba niwe tu mama wa tofauti. Mimi napenda watoto wote.
Aha, kwamba vipindi vyote
fresh.
Na pengine watu wanataka kufahamu kuna ugumu kiasi gani wa kuwa una uwezo wa kufanya vipindi vyote hivi. Wengine wanaweza kahisi ni rahisi tu kwamba unaweza ukapachikwa pale ukapachikwa pale. Wewe inakupa ugumu gani wa kubadilika kutokana na kipindi ambacho unafanya? Kwa sababu Watoto Hai ni kipindi ambacho kinahitaji ubadilike. Kipindi Kipindi cha Mambo Jambo kinahitaji ubadilike, lakini pia kipindi cha dini ambacho ni Saa ya Uponyaji kinahitaji ubadilike. Hiyo kwako wewe inakuwa ugumu kiasi gani?
Kwanza mtu wa aina hiyo ambao umesema, cha kwanza inatakiwa tunasema ni talent na kupenda kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama ukipenda kile kitu unachokifanya alafu ikawa ni kipaji chako, naamini hakuna kitu ambacho kinashindikana. Na mtangazaji naweza nikasema ni mfano wa msanii, na unatakiwa uwe kilaka. Uwe kilaka kivipi? Lazima uwe msanii. Msanii unabadilika kutokana na mazingira. Ya, ndio maana hata kwenye Mambo Jambo naweza nikachapa kwa mtumishi wa Mungu kanisani pale nikachapa, nikiingia kwenye taarabu nachapa, nikiingia kwa watoto nacheza chai chai shangazi, nacheza na watoto wangu fresh. Kwa hiyo naamini ni kipaji na kupenda kile kitu ambacho nakifanya, na in short kwamba sisi ni kama wasanii na ni kilaka pia, kwa hiyo tunabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo sio shida.
Sasa mimi nitaka tufahamu pengine kuna ugumu gani ambao usha kupata katika mazingira ya ufanyaji kazi mpaka sasa? Maanake umezungumza El Olama inazaliwa tayari na wewe ulikuwepo katika mipango ambayo hata mwekezaji wakati ana plani, mwisho siku umekuja kuingia moja kwa moja. Mpaka sasa El Olama ina zaidi ya mwaka mmoja na wewe una miaka ambayo inafanana. Ndani ya huu mwaka mmoja na sehemu ambayo tunakwenda, ni pengine ni ugumu gani ambao umekutana nao hususan katika kufanya hivi vipindi vyote?
Mimi sijaona ugumu wowote.
Kwamba hakuna changamoto kabisa.
Kwenye swala la vipindi kiukweli mimi sijaona changamoto yoyote ile. Hamna changamoto yoyote. Mimi naona ni fresh. Sijajua kwa mtu ambaye naweza nikasema kwamba mimi naweza nikafanya kitu au hata wewe unaweza ukafanya kitu. Wewe huwezi kujiona zaidi. Unaweza ukajiona vile ambavyo unajiona, ukajiona kama uko perfect, unafanya vizuri, lakini ni vipi wale ambao wanakutizama, wanaokuona? Kwa upande wangu mimi naona iko sawa, lakini sijajua sasa kwa wale ambao wanasikiliza au wanatizama. Lakini mimi kwangu mimi sijaona ugumu wowote wala changamoto yoyote ile.
Watu wakisema Regina Mlowe baada ya miaka mitatu minne pengine ukiwa ndani ya taasisi ya El Olama, pengine waweze kukuona ukiwa wapi?
Kimafanikio.
Kivyovyote unaweza ukajitathmini kwamba baada ya miaka mitatu minne mitano, mimi kama nitaendelea kusalia hapa, Mwenyezi Mungu akisaidia, basi naweza nikajiona niko mahali fulani.
I say, kwanza hata miaka mitatu huko mingapi mbele huko. Before huko tu, yani mimi tayari na mabadiliko makubwa sana katika mwaka mmoja huo. Kwa sababu ukijitizama ulikotoka, ulivyokuwa, maisha yalivyokuwa na nilivyo hapa El Olama, kiukweli mimi nashukuru hata kwa mwekezaji Evangelist na Apostle Anthony Mkane kufungua hii media na kufanya hivi, imenibadilisha sana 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 sana. Kwa hiyo kwa hapa tu naona nimebadilika sana. Kwa hiyo huko miaka inayokuja huko naona nitakuwa ni bora na nitakuwa ni mtu mwingine kabisa kimaendeleo na kimafanikio.
Unajua matajiri wengi ukiwauliza pesa umezipataje, huwa hawatuambii, wanakuambia ni Mungu tu. Sasa hapo umetuambia nimebadilika sana, pengine sasa watu hawajui Regina huku mwanzo alikuwa vipi na sasa hivi kitu gani ambacho uko nacho mpaka sasa.
Mwanzoni yani tuseme ilikuwa ni kipindi kidogo, kwa sababu before sijafika hapa nishawahi kufanya kazi pia sehemu tofauti. Nilifanya pale ICFM, nikaja nikasimama kwa muda fulani kidogo, nikawa naendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo katika kipindi hicho unajua kabisa maisha bila kazi kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo kuna mapito fulani, heka heka fulani ambazo nilizipitia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilivyotokea hii kwangu mimi naweza nikasema ni neema. Kwa ilivyotokea hii neema ndio maana naona kabisa imenibadilisha maisha. Mimi nishapika mikate ndugu yangu, nikajitwisha ndoo ya mikate, nakata vipande vipande, natembeza huku kitaa. Nauza mikate ya ngano nini, wengine wananipa oda na nini. Kwa hiyo najua life la kitaa lilivyo, jinsi ya utafutaji. Kwa hiyo ilivyotokea hii ikanibadilisha zaidi. Hata ile kazi nikawa nimestop kidogo, lakini nitaendelea nayo.
Kwamba watu wasimuone tu Regina kwamba yuko pale ila hana magumu aliyopitia.
Yeah, watu wanaanza kusema hata nilivyokuwa nauza mikate walikuwa wanasema hivi wewe Sister Du sijui, yani wewe wa kuuza mikate. Nilisemwa sana. Yani wewe unajitwisha ndoo, kwa sababu nilikuwa najitwisha ndoo. Naelewa.
Haujali wala nini.
Sijali.
Akasema, "Regina, kwa nini usingekuwa unaendelea na nilivyo kwenye redio na nini?" Mimi namwambia niungishe kwanza mikate yangu, tuendelee na story. Kwa hiyo nilikuwa napiga biashara hivyo, sikujali wanasema nini, wanataka nini, lakini maisha wanasema ni uvumilivu. Nilivumilia kwa kipindi hicho, sikukurupuka kuwaza au pressure ya watu waliokuwa wananipa mpaka ilivyotokea hii neema, na ndio maana nasema kila kitu kina makusudi yake.
Sawa, maana mwezi Agosti kuna msikilizaji alituma meseji kwamba kuna huyo dada namuelewa hapo ofisini, naomba kujua ameolewa, lakini hiyo meseji haikujibiwa. Mliishia kucheka kwenye kipindi cha Mambo Jambo. Pengine kwa wakati huu akiitazama hii video, mwingine aliyeuliza na mwingine ambaye anatamani kumfahamu Regina, unaweza ukatuambia hiyo status iko vipi?
Okay. Ni kweli sijaolewa.
Aha.
Sijaolewa.
Kwa hiyo jimbo liko wazi.
Sijaolewa. Ningeolewa ningejibu kwamba nimeolewa jamani mwenzenu, lakini sijaolewa bado. Muda ukifika kama nitakuwa nimeolewa, kuna nini? Kadi zitakuwepo na nini na kila kitu nitaweka wazi kwamba nimeolewa.
Una watoto au mtoto?
Na mtoto.
Aha. Maana zilikuwa zinaelezwa nyingi huko mitaani tunakopita. Unajua mimi napita mitaa mingi sana. Kwambia kuna wale wadada pale Mambo Jambo pale, kuna yule mmoja hasa akikwambia hizo sifa unaamini ni mtu fulani. Akasema bana ana watoto wengi ila anamweka wazi mmoja. Hilo unaweza ukaliweka vipi?
Mimi nina mtoto mmoja tu wa kike na kwa mwaka 2024 na miaka 5. Kwa hiyo ni mtoto mmoja tu.
Aha. Na babake yuko vizuri, mko fresh?
Sijajua ni upande gani. Upande gani?
Yaani wa mtoto. Maana umesema una mtoto lakini hujaolewa.
Na nikisema kwamba nina mtoto sijaolewa, mimi si kwamba bado nipo nyumbani.
Aha.
Kwa hiyo kama umeolewa kuna kitu kingine kipo, lazima mambo yanaweza kaonekana hivyo. Si unajua wazazi huwa hawapendi shortcut shortcut, kwa hiyo huwa anapenda vitu vinyoke.
Kwamba vitu vinyoke.
Ndio maana nimesema ikifika muda basi tutalizungumzia hilo, alafu tutaweka wazi kwamba nimeolewa hivyo.
Aha, kwa hiyo pengine watu tunaweza tukajiandaa hivi karibuni au bado bado sana Regina kwenye status ya kuwa single tutaendelea kumuona sana.
I say kila kitu tunasema ni baraka na neema zake Mungu mwenyewe.
Lakini naye anasema tujipiganie, alafu naye anakuja kutupigania.
Na katika swala la kujipigania naomba sana mimi, nasali sana hivyo, naamini siku itafika. Kwa inawezekana ikawa mwakani, ikawa lini, kwa sababu jambo lolote jema halipigi hodi, linafika tu.
Sawa, mimi nataka nikurudishe huku kwenye kipindi cha Mambo Jambo. Ni kipindi ambacho mmekuwa mkikifanya kikiwa bora sana. Mimi nataka utuambie ugumu gani ambao huwa pengine ushai kukutana nao ama unakutana nao mkiwa unafanya kile kipindi, maanake mko watatu, kuna Selemani lakini pia kuna Konso pamoja na wewe.
Aise, kwanza nitangulize kusema kwamba nafurahia sana timu hii ambayo tunafanya. Tukiwa watu watatu inakuwa ni nzuri sana kuliko tukiwa watu wawili. Kwa tukiwa watu wawili, kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni timu nzuri na tumemechi tu vizuri na sijai kutokea changamoto yoyote tukiwepo wote hivi. Hamna, kwenye kumbukumbu zangu hamna. Kwa hiyo mimi naona tuko vizuri, tunafanya vizuri.